I touch you, I touch your destiny. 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 Yes. Yes. The light of changing your life. Yes.
Habari yako dada?
Nzuri.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Emily Venance.
Unatokea wapi?
Natokea Salasala.
Salasala. Ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa?
Siku ya leo nilikuwa nimemwomba Mungu iwe ndo mwisho wa vifungo vyote nilivyo navyo. Kama kuna vitu vimebaki ndani yangu, nilikuwa naomba kabisa vitoke.
Ulikuwa una vifungo vya aina, ulikuwa unavijua vifungo vyako?
Yes. Kuna mfano kampuni yangu ilikuwa haiendi kabisa. Na nikasema leo nitabeba dokumenti zangu zote ili nilete hapa ili Mungu aweze kutembelea kampuni yangu na iweze kwenda mbele.
Una uhakika gani kwamba sasa hivi mambo yako yameenda sawa?
Na uhakika kabisa kwa sababu na amani, na hata nilipofika kwa Prophet nilikuwa nimeshika ziko kwenye bahasha, lakini yeye ameweza kujua kilichopo ndani, akasema anafungua.
Amesema nini alivyokuwa anaongea na wewe?
Amesema anafungua kile kilichokuwa kimefungwa. Kwa hiyo it means kampuni ilikuwa imefungwa, na kweli kampuni ilikuwa imefungwa.
Kwa miaka mingapi?
Ilikuwa haitembei. Kwanza tu kustruggle kufungua kampuni imenichukua kama miaka 5, wakati ni kitu cha muda mfupi kabisa. Yes.
Na sasa unajisikiaje?
Najisikia amani na naamini mambo yanaenda kuwa sawa na kampuni yangu itaenda kutembea.
Ushauri wako kwa Watanzania na watu wengine wanaotuangalia?
Ushauri wangu ni kwamba ukisikia huduma kama hii usimwangalie mtumishi. Nadhani unuie ndani ya moyo wako kwamba nahitaji kwenda kukutana na Mungu, na ni Mungu ndiye anayetufungua kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo ukinuia hivyo, ukija hapa ina maana shida yako itakuwa tayari imeshaonekana kwa sababu umenuia Yesu. Haujasema naenda kwa mtumishi fulani, kwa sababu mimi naamini mtumishi hawezi kufungua, lakini Yesu ndo anaweza kutufungua kupitia mtumishi. Ni anaangalia nia zetu za ndani.
Na
Ukimtafuta Mungu kwa kweli atakuonyesha sehemu sahihi. Yes. Asante, nashukuru sana, asante.
asante, karibu tena.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.